Bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Kuna video ambayo ilikuwa ina trend kinoma wiki hii, mwanzoni mwa wiki hii, ambayo inamuonyesha Lulu Diva analia. Background ya hii video, of course, watu wanasema ni kwamba Lulu Diva alikuwa ameachwa na mpenzi wake, si ndio?
Mpenzi wake ambaye anamtegemea kwa kila kitu, ambaye ndo sponsor, ndo danga. Jamani, yani watu bana. Baada ya video hii tu kuonekana bana, watu wakawa wanasema kwamba tayari ameshaachwa na amenyang'anywa kila kitu. So ENEWZ ikabidi tumtafute Lulu Diva, tuambie, je, kuna ukweli gani kuhusu hii issue hapa?
Sio malaika. Kwa kuna vitu vinanipa furaha, kuna vitu vinaniumiza. Na hasira zangu zikitaka kutoka ni mpaka nitakapolia na kuwa na I feel comfortable napokuwa nimeshalia. Kwa nadhani ni katika kutotoa hasira zangu. Yeah.
Kwa hasira zako ukitaka kulia mpaka ujirekodi utulize na sisi, si ndio?
Alikwambia nimejirekodi ni nani? Ile video imerekodiwa na mtu alivyoitoa, I don't know alitoa kwa nia gani. Alikuwa anataka na yeye aonyeshe kwamba anataka mimi nionee huruma au ni nini. But then mimi sitaki hivyo vitu vyote hivyo. Mimi sio mtu wa drama na sipendi mambo ya drama. Yeah.
Nataka kuniambia wakati unalia pengine haukuwa unajua kama unarekodiwa, sio?
Jamani, nimechoka maswali yako, sitaki. Sitaki kujibu.
Sio maswali yangu, kumbuka, lakini mashabiki zako unawaliza kwa nini?
Ni maswali ya nani? Wanataka nini? Nimemliza nani? Nimeshawaambia hivi, kila mtu anaweza kulia. Kwani si yeyote tu ambaye ana mauchungu yake, ana maumivu lazima alie? Nimeshakwambia ni jinsi ya kutoa maumivu yangu ni nikilia naona nina afadhali, napata ahueni. Asa kulia kwangu mimi basi mtu mwingine kusimdisturb, kwa sababu mtu yeyote anakutana na vitu tofauti tofauti. Sio mara yangu ya kwanza mimi, mtu wa kwanza mimi katika hii dunia kulia. A lot of people wanalia. Mtu analia amefiwa, mtu amelia ameachwa, mtu amelia ameumia, mtu amelia amekerwa. Kwa mimi sidhani kama ni tatizo, sidhani kwa kweli. This is not fair jamani, eh?
Umekuja na usafiri gani hapa sasa hivi?
Gari yangu.
Bwana, watu ile gari sasa hivi Diva yuko nayo tena. Ukikumbuka unalia. Kosa vingi.
Tuseme yaani kwa madai yako leo umeniweza, si ndio?
Pole sana. Sasa una
Wewe pole ya nini? Gari yangu ninayo na ukitaka twende ukaione. Gari yangu ninayo. Gari mimi sijahongwa. Sijui unanielewa? Gari yangu ile sijaongwa. Na wala watu wasitegemee tu kwamba mimi nikija kuachwa au nikiachwa na mwanaume nalia. Kama vile ulivyoona ile video eti mimi nalia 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 nalia, basi nikiachwa pia nalia vile. No, mimi siko hivyo. Mapenzi ni kuna unalia tu hivyo. Kama mtu ameamua kumove on, ana move on. Kila mtu ana maisha yake. Mimi sijazaliwa na mtu. Kama mtu anaamua kusepa anasepa. Kwa hiyo mimi nilie kisa nini? Yaani nikae nijipe stress kwa sababu tu eti mtu fulani ameamua kumove on. Kila mtu ana maisha yake. Hey da.
Jamani, sema Mungu atakubariki, utapata gari jingine zuri, utapata mume mwingine.
Wewe alafu sikiliza nikwambie, unajua unapenda kunichefua. Nimeshakwambia mimi sijaachwa na wala sijapewa gari na mtu, gari ni ya kwangu mimi. Nikuombee wewe Mungu akubariki upate gari. Sawa?
Nalo mimi la kwangu mwenyewe.
Niache.
Sema?
Sitaki.
Tena kijino ni hodari wa kuanga.